Inapanda level unaposhinda, lakini haiwezekani toko kwa vita ile ile tu, vita ile ile tu, vita ile ile tu. Leo na hapa vile wapo kwa jina la Yesu, mlionipiga vita ni kwa level yangu, nimepandishwa level. Sasa sema nimepandishwa level, nimepandishwa level, sema nimepandishwa level. Uko tunaeleza kupambana, Mungu nipe kodi, Mungu nipe. Sasa unapandishwa level, Mungu nifanikishe. Wewe nifaniki, zuia nisiweze kujenga, nisaidie. Bado kupambana tena, Mungu nisaidie ni bosi na mimi wapangaji wawepo na mimi niitwe. Mambo napandishwa level. Ninatangaza kwa jina la Yesu. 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 Vita vyako viwe mwisho leo. Mwisho. Tena. 3, 4, 5, 6, 7. Kwa sababu level yako nenda kimataifa, wewe kimataifa wasikie. Ni mikono mingi sema it is over. Tena. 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 Tena.
Sema baba, sema baba, sema baba.
Mimi nataka karibu mwambie nipige picha ya mwisho.
Sema baba.
Sasa kuna vitu vitatendeka baada ya hapo utashangaa. Ninakwambia kwa jinsi, maana arobaini unaoingia safari hiyo 40 kila siku niko na wewe mpaka nihakikishe umeanza 40 kwa miguu kabla siku 10 na gari yako, umeanza pangaji kabla siku 10 tena unaanza maana kuna vitu vitatendeka.
Sema baba, sema baba.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Lakini sasa nisikilize. Namba 4, nyota lazima, sema lazima itambulishwe.
Lazima Itambulishwe.
Hilo ndio tatizo watu wengi. Unaweza kuwa na nyota. Andika mahali pate muda wa kuongea. Andika Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza wa 3. Andika Yohana sura ya kwanza mstari 29. Andika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 hadi 13. Sasa nikaelewa kitu hapa. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri, na unakuta mwingine sio ana sauti nzuri, lakini anafahamika. Nikaelewa ya kwamba unaweza kuwa na nyota, lakini kama hujapata mtu wa kukutambulisha utahangaika. Unajua mtu aliyetambulishwa ana heshima kuliko mtu anayejitambulisha mwenyewe. Nilipoanza kuhubiri Injili, tulikuwa tunaomba na milango ya kuhubiri. Lakini ukiomba mlango, mtu anaweza kubali, anaweza kukataa. Wakati mwingine ukimaliza nakwambia Mungu akubariki, utakuja siku nyingine hata ya soda akupi. Kama atakupa soda ndio hiyo soda, ukinunua soda kabisa ya soda ndio imekwisha. Lakini ukitambulishwa, wanakwambia angalia tiketi ya ndege bei gani, unataka ukae kwenye hoteli gani, kwa sababu kuna mtu amekutambulisha. Kuna mtu apata vizuri. Nakumbuka niliwahi kutambulishwa Kigali, Rwanda, kanisa fulani ya watu zaidi ya 1000. Nilipotambulishwa wakaniambia cheki kwanza tiketi ya ndege. Nikamwambia wiki niko busy, ambia tunakuhitaji wiki hii kwa gharama yoyote uje. Alafu nikaenda wakaandaa hoteli nzuri, wakaniandalia gari ya kifahari, wakaandaa kila kitu, kwa sababu kuna mtu amenitambulisha. Kwa sababu unapotambulishwa una heshima. Sasa nyota yoyote, watu wanaweza kuwa na nyota. Ndio maana kazi itafanya leo kazi mbili. Nitakomboa nyota, lakini kuna watu wengine pia waliwahi kukomboa nyota zake, lakini bado iko vile vile, kwa sababu tulisahau kitu kimoja. Lazima uombe Mungu akutambulishe mahali.
Alipozaliwa, alizaliwa na nyota, lakini mfalme kwenye mji ule hakumjua Yesu. Unaona bwana mzee? Yesu amezaliwa, Herodi mfalme hakumjua Yesu. Kuna watu walitoka mbali wanafuata nyota, wasoma nyota. Walipokuja ndio walimtambulisha Yesu kwa mfalme kwamba ndani ya nchi yako, ndani ya taifa yako kuna mtu amezaliwa anaitwa mfalme. Huyo Yesu akaanza kukua, upako nao, neema anayo, anaweza kutabiri vitu vikubwa vinafanyika, lakini hakuwa na mtu wa kumtambulisha. Lakini Biblia inasema siku moja Yesu akaenda kawaida tu kubatizwa. Leo natabiri juu ya mtu mmoja, utaenda kawaida tu, lakini nyota yako itakutambulisha, itakutambulisha. Yesu akaenda kawaida kubatizwa. Walikuwepo maelfu ya watu wanabatizwa, lakini tatizo ni nyota. Yesu alipofika, Yohana alipomwona kwa mbali, Yohana akakata ubatizo, akamwambia yule anayekuja, mimi Yohana. Kumbuka Yohana alikuwa anaheshimika kuliko hata. Leta mfano mhubiri mmoja kimataifa anayeheshimika, labda TJX, labda kina Benny Hinn, labda kina nani, alafu anasema huyu mnayemwona mimi ambaye ninayebatiza watu hapa, yeye hana muumini, lakini mimi si stahili hata kufungua viatu vyake. Nilikuwa Kongo mwaka jana, kuna mwanangu mmoja kiroho ana makanisa moja, makanisa nayo na watu zaidi ya 6,000. Ana makanisa mengi, lakini alipoanza kazi ya huduma nimemfundisha mimi, nimemwombea. Alikuwa ameokoka tayari, ana neema ya Mungu, lakini nilimsaidia sana. Sasa kuna askofu mmoja amehangaika sana kumwona, inashindikana. Mimi nilipofika Kinshasa akajua niko Kinshasa, alikuwa kwenye hoteli kubwa. Hiyo hoteli analipa ni pesa kubwa sana, kama milioni 1 hivi na kitu kwa siku, na amelipia miezi miwili anakaa pale. Ndio alienda kutembelea tawi lake ile watu 6,000. Sasa aliposikia niko pale akaambia lazima uje, akanielekeza hoteli. Nikamwambia yule askofu rafiki yangu, nikamwambia twende. Nikamwambia nani? Alisema fulani. Kweli? Nikamwambia twende. Akaambia nimeenda mpaka kwake Lubumbashi, nimehangaika kutafuta kumuona, nikashindikana. Nimekaa mwezi mzima nahangaika sijawahi kumuona. Tulivyoenda pale, tulivyoingia hotelini, aliposikia tupo akashuka kwenye chumba, akaja pale mapokezini. Watu walikaa, watu wengine wa heshima. Aliponiona akapiga magoti, akasema huyu ni baba yangu wa kiroho. Yule akastuka, akamwambia huyu wewe ni baba yake akiwa, akashangaa. Heshima ikabadilika. Tatizo ni kitambulisho. Unajua unaweza kutembea na mtu usiyemjua, lakini kwa sababu hajatambulishwa huwezi kumjua. Kuna mtu anaelewa vizuri? Unaweza kuishi na mtu usiyemjua, kwa sababu hajatambulishwa unaweza kumdharau. Na wewe pia kuna watu wanatembea na wewe, wanaishi na wewe, uko nao, lakini kwa sababu hujatambulishwa wanakudharau. Lakini nakuombea leo upate neema ya mtu akutambulishe, upate neema mtu mmoja akutambulishe. Biblia inasema Yesu anakuja. Haleluya. Sasa sikiliza, Yesu alipokuwa anakuja, Biblia inasema Yohana akamwona. Kumbuka Yohana alikubalika na watu kwa sababu yeye ndo alikuwa peke yake anabatiza watu, alafu maelfu ya watu wanaenda kubatizwa, alafu Yesu anaenda kama muumini wa kawaida, ana mfuasi, ana mtu yeyote.